Hello vipi fans wa Jimbo Stories, na leo tumekuja kivingine tena katika Jimbo Stories. Kuna habari kemkem za ndani na nje ya nchi tumekuandalia wewe mtazamaji wa Jimbo Story. Jina langu ni Khadija Ali. Karibu katika Jimbo Stories na utapata kuona habari kemkem zinazokusisimua. Kwanza, habari ya kwanza ni kwamba Aprili 23 mwaka 2019 kwenye block ya 89 ya Wasafi FM, Diamond Platnumz alikutanishwa na babake mzazi Mzee Abdul na kumaliza mgogoro aliokuwepo kwa kipindi cha miaka 20. Ai, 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 jamani jamani. Nyingine ni kwamba mke wa Rayvanny, baby mama Fahima aka Fani Vani, alishutumiwa vikali na mabloggers katika mitandao ya kijamii kwa kupenda kuonyesha mali za bwanake na muda mwingi akiwa nusu uchi. Na mafanzo wanalalamika na kuambia ajitahidi kujiheshimu na kujistiri. Jamani, tujistiri jamani, jamani, tujistiri. These are social medias. Story nyingine ni kwamba rais wa Single Mothers Akothee kutoka nchini Kenya anamwambia Diamond Platnumz na kumwambia kuwa Zari ni mwanamke ngangari. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kusema katika interview ya Zari alishawahi kumcheat na Peter wa P Square. Madam Boss Akothee pia aliongezea na kusema, "But men, surely what is the problem? Does it scare you when a woman move on better height without you at what?" Diamond Platnumz alishawahi kumcheat mara kibao Zari na kuomba msamaha kwenye vyombo vya habari, lakini hata baada ya Zari kumsamehe yaliendelea kumcheat. Haya ni maneno ya rais wa Single Mothers Akothee aka Madam Boss. Mmeona kizungu hicho kimekaa mahala pake. Tukiangalia habari nyingine ni kwamba two idiots Zari awaita Diamond Platnumz na girlfriend yake Tanasha Donna baada ya malumbano kuhusu kudanganya katika mapenzi. Hata hivyo, Zari alikana madai haya na kujitetea akisema kuwa hakuwahi mcheat Diamond Platnumz hata siku moja. Na katika posti yake kwenye Instagram aliandika na kusema, "By now my ex will be telling his new girlfriend Tanasha how bad I was, and the girl too will be feeling pity for him, thinking she got a saint, two idiots." Ay jamani, kizungu hapo naleta matata hivyo yani, na akaeka hivyo vi-image vya kucheka yani, si unavielewa vile vi-image vya kucheka. Je, unafahamu kinyozi maarufu wa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho almaarufu Governor 001? Na si mwingine ni Ericonewash kutoka jijini Nairobi. Huyu ni kinyozi taji maarufu anayesadikika kuwanyoa na kuwaseti nywele mastaa wa humu nchini na wale wa Tanzania wakiwemo Alikiba, Aslay, Ommy Dimpoz na Willy Paul kutoka nchini Kenya. Ericonewash anapomnyoa Joho hulipwa kima cha $100 pamoja na marupurupu. Jamani, hayo yani hicho $100 ni kama mshahara wake wa kumnyoa Joho tu, kichwa cha Joho. Je, hao wengine wakiwemo Aslay, Alikiba unalipwa shingapi? Big up Ericonewash, kinyozi maarufu wa Ali Hassan Joho 001 kutoka jijini Mombasa, Kenya. Sina mengi mpenzi mtazamaji wa Jimbo Stories, ni hayo tu, tukutane tena katika wiki ijayo. Bye bye. Nilikuwa nami Khadija Ali katika Jimbo Story.